شنو صار يا حاج؟ ايش اللي صار؟
Wa Imam Mahdi alayhi salam, watu kutoka Khurasaaniy na kutoka Yemen, ambaye kiongozi wao ataitwa AL-YAMAANIY. AL-YAMAANIY pamoja na watu wa Khurasaaniy wataungana na Imam Mahdi alayhi salam kupinga kila aina ya dhulma na uonevu. Ni wakati huo Imam Mahdi alayhi salam ataijaza ardhi hii iliyojaa dhulma na uonevu, ataijaza haki na usawa, atailetea haki, uadilifu na usawa, baada ya kuwa itakuwa imejaa dhulma na uonevu. Itakapotokea alama hiyo, kiyama kitakuwa kimekaribia. Sisi kama wafuasi wa Imam Mahdi ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtabiri kwamba huyu atakuja na atasimamisha uadilifu, tunatakiwa tuanze kuweka misingi ya uadilifu kuanzia sasa hivi. Mnusuru anayedhulumiwa, pigana na yule dhalimu kwa njia zitakazowezekana kutumika, na hakuna njia nzuri kama ya kumuondoa dhalimu katika dhulma yake ili asiendelee kudhulumu. Na haya alitueleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, nukta ya mwisho kabisa, hii ardhi kama alivyosema itakuja kurithiwa na waja wake wema. Hawa waja wema ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waamilu salihati, na wakafanya mema. Hawa waja wema ndio watakaokuja kuirithi ardhi yote kwa ujumla, wala sio watu wenye pesa mapesa yao, watu majabari, watu wenye masilaha makubwa makubwa. Hii yote ni sawasawa na moshi ambao unaofuka. Watakuja kuondolewa hawa na mwisho wake utakuwa ni mbaya kwao. Kwetu sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoe kila dhalimu katika dhulma yake, na yule mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu tunamuomba ampatie haki yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu jamaa walouliwa kinyama, Mwenyezi Mungu warehemu na waingize katika pepo yako pana. Ewe Mwenyezi Mungu, waliojeruhiwa waponyeshe. Ewe Mwenyezi Mungu, wale wanaopigania haki na usawa na wakaipigania dini yako wapatie nusra. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba viongozi wetu wapatie hekima na busara ya kupigania yaliokuwa ya haki, wakuogope wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala wasiwaogope majabari. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.